Hapa ulipo we mwenyewe umeona haya majengo yetu. Sasa haya majengo ukilinganisha na hili aliyotujengea mama, ina maana panahitaji maboresho makubwa sana. Hii shule imejengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi kwa kiasi kikubwa. Kama alivyosema mkurugenzi, tuna wanafunzi hapa zaidi ya 2400, na kuna high school ambayo ina wanafunzi zaidi ya 300. Sasa ukiangalia shule ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi, serikali ndiyo imetuletea pesa, lakini kwa kiasi kikubwa majengo yote unayoyaona hapa yote kwa watoto zaidi ya 2400 yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hebu liangalie. Na hapa tuna watoto wa kike ambao ni wabweni. Jengo hilo ambalo liko mbele yako lilikuwa ni darasa, lakini tunatumia kama bweni. Na pale mbele unaangalia lile pagara lile nalo ni kwa ajili ya mikutano, lakini vile vile tutalitumia kwa ajili ya chakula. Yote haya yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Na tungesema tukutembeze kwenye matundu ya choo, ungeona kweli kuna umuhimu mkubwa ili shule yetu iweze kufanya vizuri, iweze kulingana na hii hali ambayo imeboreshwa. Tunakuomba utufikirie hasa kwa wanafunzi wetu hawa kike waweze kupata mabweni ya kisasa, lakini vile vile serikali iweze kutumalizia lile jengo letu ambalo tutalitumia kama ukumbi na vile vile sehemu ya kula chakula, na vile tutaitumia kwa ajili ya kufanyia mitihani watoto wetu. Lakini pamoja na changamoto hiyo, unavyoona uzio kama ulivyo hapa ni mjini, hapa ni Mbalizi, na tuna watoto wa kike. Tulikuwa tunakuomba sana sana uyafikirie hayo. Lakini kiujumla kwenye elimu, kwenye jimbo letu, kwenye halmashauri yetu ya wilaya Mbeya, tuko vizuri sana kwenye sekondari, ila kwa walimu kwenye shule za msingi hatuko vizuri sana. Tunaomba kama jaribu kwenda kuiangalia ukirudi huko, hasa kwenye hizi shule ambazo tumejengewa shule shikizi hazina walimu kabisa. Tunakuomba hilo lifikiriwe kwa haraka, isije ikatokea kuwa tuna majengo mazuri kiasi hiki lakini tukakosa walimu. Nafikiri hao ipewe kipaumbele kuhakikisha kuwa hizi shule zizo shikizi zipate walimu ambao watakuwa wametokana na shule mama. Kwa sasa hivi shule zetu nyingi wanajitolea na wazazi ndio ambao tunajitolea.
Mimi ni kuahidi tu kwamba tutafanya kitu katika shule ya sekondari Usongwe kwa sababu iko Mbalizi, na najua utaendelea kunikumbusha pale mbali hapa utanikumbusha mle bungeni kila wakati. Na ni kweli mimi nimesoma hapa St. Mary's Seminari Mbalizi hapa miaka 20 iliyopita huko. Nimemaliza hapa nikaenda Minaki baada ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nimesoma hapa. Kwa naijua hapa Usongwe tangu wakati inaanza hii naijua, tulikuwa tunakuja kucheza mpira hapa tunawafunga funga sana. Nayajua haya mambo wakati huo. Kwa hiyo nakufahamu vizuri, nimekaa muda wa kutosha hapa Mbalizi, naijua kila kona ya Mbalizi. Kwa hiyo Mbalizi ni nyumbani kwangu, ni sehemu ambayo ina mchango mkubwa sana wa maisha yangu mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo tutafanya kitu kwa kweli, hilo niondoe wasiwasi. Na haya aliyozungumza Mheshimiwa mbunge yako ndani ya uwezo wangu, yako ndani ya uwezo wa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan.